Zaburi ya 92 mstari wa 5. Maandiko yatuambia mawazo ya Mungu ni kama fumbo, nalo fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Kwa hivyo tumsongee Mungu katika maombi, ndiposa ataweza kufumbua fumbo letu. Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Ndoto ya Farao lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Waganga wa Misri wote waliitwa, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Waganga wote waliitwa mbele yake mfalume, wakatumia uganga wao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wenye hekima wote waliitwa mbele yake mfalume, wakatumia hekima yao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Yusufu wa Yakobo mwenye mcha Mungu akaitwa mbele ya mfalme aliyemsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo hilo. Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo fumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Hana kuwa tasa lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Mumewe Elikana alimpenda sana, lakini hakulifumbua fumbo hilo. Hana mwenyewe kachukua hatua, kamsongea Mungu kwa maombi. Alipomsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo lake. Baraka yako ni kama fumbo, na fumbo fumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Baraka yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Hezekia kuwa mgonjwa lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake, mwenyewe akachukua hatua kumsongea Mungu. Alipomsongea Mungu kwa maombi, Mungu wake alimsikia. Mungu wake alipomsikia, naye akalifumbua fumbo lake. Afya yako ni kama fumbo, na fumbo fumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo hilo. Afya yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako. Wakati unamsogea Mungu katika maombi, kila tatizo tulilo nalo katika maisha yetu ni fumbo, lakini fumbo hufumbuliwa katika maombi. Bila maombi fumbo haliwezi kufumbuliwa, maana Bila methali na bila fumbo, hata Yesu hakuweza kuhubiri. Alitumia mifano na fumbo na methali, ili wale ambao wanamsongea Mungu katika maombi wakaweze kufunuliwa fumbo lao. Ndoto ya Nebukadneza lilikuwa fumbo ambalo Mungu alileta kwake. Wakanga wa Babeli yote wakaitwa, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wapika ramli yote waliitwa mbele yake Nebukadneza, wakapika ramli zao, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Wenye hekima wote wa Babeli waliitwa mbele yake Nebukadneza, wakatumia hekima yao yote, lakini hawakulifumbua fumbo hilo. Abednego, Shadraka, Meshaki na Danieli walipomsongea Mungu kwa maombi, naye akalifumbua fumbo hilo. Huduma yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo hilo.
Huduma yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi.
Wo, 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 wo,
Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako.
Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi, naye atalifumbua fumbo lako.
Maisha yako ni kama fumbo, na fumbo hufumbuliwa kwa maombi. Msongee Mungu katika maombi.